Karibu sana. Haya, tukae chini. Asante sana ndugu yangu Mukunji, our vicar Reverend Moses, pamoja na the other clergy, including the church elders, our leaders, tukiongozwa na Mheshimiwa my elder sister, Mheshimiwa Pamela Njoki ama Double N, pamoja na mbunge wetu hapa Manyatta, na pia my brother Mushangi, my other brother Ken, na pia Pithon, na watu wote ambao nimeona wageni wametoka mbali, na Wakristo wenzangu wa hapa St. Andrews Old Stadium ACK Embu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mtaniruhusu kabla niseme moja, kuna vijana ambao tumekuja nao, ningetaka nipe just one minute waseme jina. Brian kuja. Unajua Reverend, nimeangalia hawa vijana kwa sababu wanajituma kama Mukunji. Ni warafiki wangu kutoka Nairobi na wakaniambia watakuja leo, lakini vile wamefika nikaona vile wameng'ara, nikaona hii suti isipotelee chini. Niwape tu muda wasalimiane tondu nĩ mathera mũno thuti ndĩkorere. So Brian kuja.
Asante sana mheshimiwa. Mimi naitwa Brian Mushiri, ninafanya kazi na kampuni inaitwa Nation Media Group, lakini Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni rafiki yangu sana. Na Mheshimiwa Karemba umesema Bwana Ndindi Nyoro anafanana sana na Rais Mwai Kibaki. Nikutajie, mimi ni great grandson ya Mwai Kibaki. Na niliweza kumwona ingawaje nilikuwa mdogo, niliweza kuona jinsi alivyokuwa anashikilia nchi na economy. Na huyu mdosi wangu, kwa sababu ni mdosi wangu, tutaangaliana tu pole pole tu, pole pole tu. Asanteni sana.
Kanisa hamjambo? Hamjambo tena. Naona mheshimiwa ameniweka kwa lock. Mimi kwa majina naitwa Mike Sagana. Mimi nafanya kazi pamoja na Charlene Ruto, kazi ya kuendeleza maendeleo ya vijana, na tumekuja hapa Embu. In fact, kwa county 47 zote tumekuja Embu mara tatu. Hata nilikuwa naongea na ndugu yangu Pithon, namuuliza jina ambaye alipewa, lakini tumesahau sisi wote. Next time tukirudi, tutarudi na yeye ndo awaambie jina yake. Huyu Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni mtu muungwana sana. Na mimi leo nataka pia ameniweka kwa lock, na mimi pia nataka kumuuliza swali mbele ya madhabahu. 2 months ago nilienda nikamwona pale kwa ofisi, nikamwambia nataka akuwe mentor wangu, lakini hakunijibu. Si anijibu leo? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Sagana na kujibu saa hii, kukuita hapa mbele is already an answer. Thank you very much. Mimi Reverend Moses, kama kuna mtu amefurahi leo asubuhi ni mimi kwa kushiriki hapa kanisa ya ACK ya Old Stadium. Na one of the reason is that I keep telling our women rep, Mheshimiwa Dabweni, mimi ni Mwanglikana damu. Maisha yangu yote, kubatizwa, kuwa youth, kuwa everything, nimekuwa katika kanisa ya ACK. Na when I'm here, I actually feel so much at home. Kwa sababu hebu simama Pithon. Pithon tumekuwa na yeye kanisa ya All Saints Nairobi. I think since I joined university, Pithon tumekuwa na yeye katika youth ya All Saints Cathedral Nairobi. Lakini mimi naomba Pithon sasa uachage, najua wewe ni member wa hii kanisa. Please wachaga kukaa hapa, pahali yako ni pale. Unaweza keti. Kwa sababu wewe Pithon ulifanya Praise tukiwa All Saints Cathedral. So najua wewe ni chief officer, lakini mimi nakuombea ruhusa kwa Reverend. Next time nitakushoneshea hii uniform sasa ni pale. Na by the way, Reverend Moses, my grandfather who was called Canon Felix Nyoro was actually a canon of an ACK church huko nyumbani. Na wale Wakristo wa kitambo pengine wameshaimsikia Canon Felix Nyoro. It is the same name. Actually, when you hear the Bible inasema ya kwamba Mungu atabariki your second, third, fourth generation, mimi naonaga ile jina na kulia ni ya my grandfather. Na mimi nikikaa hapa, unajua mturuhusu kama wanasiasa, many times we are very observant, just like all of us human beings. Ukikaa pahali hata uende kwa wedding, you are observant. Mtu huwa anatazama kama vile Muchangi ametazama, ali lose case. Sasa na mimi nimekuwa nikitazama na nikienda nayo haitanisaidia, afadhali niseme. Mimi nikiangalia na kutazama Reverend Moses, unajua vile Muchangi amesema nimeona age hujaenda sana, tuko karibu the same bracket. Mimi nikiangalia sikuoni parish, wewe nakuona diocese. I don't know what that means, but I am sure age is on your side and the Spirit of God is on your side. Ingine mniruhusu niseme na nipige muhuri vile Kareba amesema. We joined with Kareba KU the same day, not actually the same time, the same day. Ile story hakumaliza. Kareba, rehe kindu kana njue. You know, Kareba is like my brother. We joined KU the same day. We graduated the same day. I became student leader 1 year ahead kwa sababu mimi nilivai nikiwa second year. Lakini ile hakusema wakati tulifika KU, kwa sababu familia zetu ilikuwa shida ya pesa. We actually started businesses the same area. Wale mnajua KU iko pahali inaitwa KM. Mimi niliweka hoteli yangu ya kwanza hapo nikiwa first year. Muchangi wakakuja kama ma classmates, wakikula wananiambia tuonanie darasa. Hoteli ikafilisika. Vile ilifilisika, Muchangi akaweka yake. Yake haikufilisika kwa sababu tukikula tulikuwa tunalipa. Muchangi umuthi no nginya urute mbeca njega harambee. Nginya irio ũtandĩhirie ũkĩrĩa mũkawa wakwa ũmũthĩ ũkũrĩha harambee-inĩ. But he is a good brother of mine, just like Mukunji has become, and I am actually feeling so much at home. I also want to thank you, the people of Embu, kwa kuchagua Double N. Double N, wakati tulianza siasa, nilipewa kazi na rais na president, kwa sababu tulikuwa tunafanya utafiti, tunaona Embu County there was a lady who was leading all the time, but that lady was not in our party. So the president akanituma, nikachukua huyo Double N, na hatukuwa tunajuana, nikamtafuta tu kwa simu, tukaonana pahali na hapa mkahawa inaitwa Sagana Getaway. Double N came with the husband. Tukaanza kukesi why anaweza ama anafaa kujoin UDA. Lakini mimi nashukuru sana Double N. Tulikesi hiyo siku akaingia chama na sasa ni women rep wa Embu. I also want to thank you for electing another friend of mine, our governor, Mheshimiwa Cecily Mbarire, tumekuwa na yeye even the other parliament, na najua anajikaza sana kuwatumikia. And watu wa Embu, thank you for also showing the entire country that women are equal leaders as men. That what men can do, a women can do better. What are you telling Muchangi? That men and women, all of us are creatures of God and we can be servants wherever God wants us to serve. Nitachukua muda mfupi sana. Ya kwanza pia ni kuwaletea salamu za rais wetu, kwa sababu yeye ni bosi wetu na you know for sure anapenda Embu. In fact, out of the counties ametembea sana kama president. I am sure watu wa Embu mnajua President William Ruto anawapenda na sio kusema, ni kwa vitendo. Na kuna mengi sana, na ningetaka pia nishukuru wale wameongea hata from the business community. And I'll say very briefly. Many times as a leader, you have to make a decision, especially ukipewa kazi ya kuongoza nchi. You have to make a decision whether you want to engage in a popularity contest or you want to have policies that you lay a good foundation for a country. And allow me to take you back in the year 2003. Kila mtu sasa, hata sisi viongozi, we always say that we want to emulate His Excellency Mwai Kibaki. But sisi wote ni Wakenya. Nataka niwarudishe nyuma kidogo. In the year 2003 when Kibaki took over, Kenya mnajua vile ilikuwa. I don't want to repeat. Lakini President Mwai Kibaki akakuja shati na akajaribu sana kukarabati uchumi na nchi ya Kenya ikaanza kuinuka. But because President Mwai Kibaki was more concerned about the future of Kenya, yeye alifanya vitu ambazo saa zingine tulikuwa tunaona anatuumiza. Na ndio maana yeye after 2 years tulifanya referendum na yeye kama president akaanguka. Na mnakumbuka hata the year 2007 it was still a very stiff race or tight race. What am I trying to say? Our president, His Excellency William Ruto, mimi ni rafiki yangu, na ile kazi tunafanya na yeye ya uchumi, nimeshiriki katika mikutano mingi sana ya maneno ya uchumi. Na vile tulichaguliwa, tulianza kuita treasury, wangwana wa treasury, na tukaanza kuwaona pale Karen wakati huo wako wamemove to State House, na tukaanza kuona the glaring picture of how Kenya is or was at that time, na tukaona the decision that we needed to make ni either tusome Kenya kwa gazeti ya kwamba hata madeni haiwezi lipa, ama kwanza tukaze mishipi na tustabilize uchumi wa Kenya. And I can tell you for a fact, I have told you I'm a Christian and an Anglican. Mkiangalia nchi ya Kenya hiyo wakati around one year ago, usome Kenya na usome karatasi ingine ya Ghana, usome ingine ya Sri Lanka, usome ingine kama ya Ethiopia, usome ingine kama ya Zambia. Kama hujaangalia pale juu ni nchi gani, utafikiria hiyo ni nchi moja, kwa sababu we were at the same level. Debt distress, we were almost on a cliff falling. Lakini rais akatuambia Wakenya hawawezi amka mapema hivyo watuchague, alafu sisi tufanye vitu ya kuwafurahisha saa hii tuangushe nchi. Na ndio maana tukakaza mishipi. And I can confidently tell you, hapo mbeleni the world was waiting for Kenya to fail. The world was waiting for Kenya not to pay its financial obligations. But I'm proud to stand before you and Kenyans to say, Kenya is now stable. We are able to pay our debts. Na Kenya has not gone to the route of Ghana, of Zambia, of Sri Lanka. But in this context, we are not standing to chest thump and say, sisi mnaona ile kazi tumefanya ni kazi gumu. Hapana. Vile tunaeleza ni kueleza kwenye Kenya ingekuwa. For example, hapo mbeleni kulikuwa na fuel subsidy.
But Kenyans need to know, when I became chairman of budget, the first supplementary budget we made, we put in 44 billion shillings of paying the subsidy of last regime. So people enjoyed the subsidy, but the government never paid. In this supplementary budget we are making, ile tulipitisha last week, actually this week, we have actually also paid 4 billion arrears of that subsidy. So, mimi najua kwa sababu nakaa Kenya, we want a better country. Tunataka bei ya chakula, bei ya fuel na bei ya maisha ikue chini. Lakini mimi ningeuliza Wakenya, ni vizuri vile tumefanya kwanza kustabilize nchi kwanza isipate jina baya, kwa sababu nchi ikipata jina baya, pahali kama Ghana, nilikuwa nasikiza mbunge wa huko juzi, Ghana hata kupata kama wale wakongwe wetu, our parents wamesave pesa zao. Nchi ilifika pahali wale walikuwa wamenunua government instruments kama treasury bills and bonds, government ikasema hailipi interest, na kama ulikuwa umenunua za 100 shillings, it only owes you 70 shillings. What am I trying to say? Mkisikia nchi inasemekana haiwezi lipa madeni, you cannot want even to imagine sisi tukiwa hapo. But I can confidently say Kenya is now past that. Lakini kuna mambo kadhaa ambazo tunafanya, na nitataja tu hii ya supplementary kwa sababu ile mengine yote rais ameeleza. Last week alisign supplementary budget. Katika hiyo sasa ukijumuisha pesa yote ambayo tumeweka katika elimu ya watoto wa Kenya, and I'm saying these few things kwa sababu saa zingine tunaangalia kodi, tax iko hapa na ile maneno ingine, na ni ukweli, lakini ni vizuri tuna briefly we explain when we take these taxes, what are they for? Budget ya Kenya saa hizi after supplementary budget is around 3.9 trillion, actually 3 point, almost 4 trillion. Lakini out of that money, 700 billion Kenya shillings out of all the spending of government tumeweka katika elimu ya watoto wa Kenya. In this supplementary budget alone, tuliongeza pesa ya elimu by 65 billion shillings. Why? Mimi singesimama mbele yenu ila tu ni Mungu akatumia masomo ama elimu. Yule mwanafunzi mwingine ako na wazazi kama my mother na my father wakinilea, kesho yake kubwa iko kwa masomo. Kwa hivyo tumeweka the most government spending in education. What is it? Tukaweka pesa in this supplementary an extra over 5 billion shillings to JSS. Kwa wale wana report Januari, wazazi wasilipe, wasibebe mzigo kubwa. Tukaweka pesa katika the new university funding model kwa sababu wale wako already wamepewa pesa, but those also who will be joining wapate nafuu. And I can guarantee you kwa hiyo mfumo 45,000 students wa Kenya watakuwa wanasoma bure bila kulipa school fees. Katika hiyo pesa, huyu Mukunji na all the other MPs tumeweka 3.4 billion shillings ya kujenga infrastructure in our JSS institutions, na hiyo yote itakuwa implemented by NGCDF, na najua Mheshimiwa Mukunji atapata yake pia na Mheshimiwa Karemba. Maneno ya elimu ni mingi. Tumeweka 4.5 billion shillings katika TVET so that wale wanajoin shule zetu za kiufundi wazazi wasilipe karo ya juu. Kuna mengi pia, maneno ya afya. From January mliona rais wetu amelaunch the new mfumo yetu ya afya, na tunateremsha wale wamekuwa wakilipa 500 per month, wale ambao hawana uwezo walipe 300 ile NSS, NHIF, na wale Wakenya ambao hata hiyo 300 ni shida, watakuwa wanalipiwa na serikali na wanaenda hospitali level 1, level 2, level 3, wanatibiwa, wanaenda nyumbani bila kulipa. Some of these things sometimes we can say them ikae kama ni maneno yetu, lakini wacha niseme ingine. Tumeweka pesa 8.25 billion katika hii supplementary ya fertilizer. Fertilizer kwa nini? Ile tulipeana the other season Imefanya sasa Kenya, we will no longer import maize. Kenya iko na chakula maize ya kutosha. Na out of that, ile fertilizer ya kwanza, kuongea ukweli, tuko kanisani, unga imeshuka bei ama haijashuka? Lakini nataka niwatangazie, hata kule inatoka 140, 150, mimi naona tukienda end of January unga tutakuwa unapeana 120, unapewa unga or even lower, kwa sababu ya ile mikakati iko. Tumeweka pesa katika coffee reforms, 4 billion shillings ya wakulima wetu wa kahawa. Tumeweka pesa katika wakulima wetu wa miwa, kwa sababu Kenya is agrarian. A lot of people are engaged in agriculture, na ndio tumewekeza pesa ya nchi hapo. Na nikimalizia katika ile mambo tumefanya, wakongwe wetu, wazazi wetu tuliwaandikisha juzi, wale wamefikisha 70 years and above. I want to report to them, katika hii supplementary tumeweka pesa ya kuanza hiyo mfumo ya kulipa wale wazazi wetu wameregister juzi, na tumeweka 2 billion shillings ya hiyo kazi. Na already pale Nairobi ministry is testing a new platform where our parents over 70 years and above, badala ya kwenda wanapanga foleni katika bank wakiendea ile 2000 shillings, tunataka tuweke system, wanatumiwa hiyo pesa kwa M-Pesa, wanatolea nyumbani kwenye karibu na nyumbani. So Kenyans, even us as leaders, we live here. Our president has the best interest for our country, because it is very easy for a leader to please people. You just do things for people to clap for you. Lakini, what if they clap for you for 2 months, alafu waweke kwa shimo? They'll see you as irresponsible. And that is what we have avoided to do. And I am for sure, tukienda mbele, in the next few years, other countries will be coming to learn about how to manage an economy here in Kenya. Hiyo niko na uhakika kwake. As I come to the conclusion, vile mmoja wetu amesema hapa, hata mimi nimesoma online, ile mazungumzo imekuwa pale Nairobi. Na I have a lot of respect for all the leaders, opposition and those in government. I have a lot of respect, majority are my seniors. Lakini to have a different opinion is not disrespect. Kwa sababu Kenya tunakarabati thought ya huyu na huyu tunaweka pamoja, the best thought takes over. Mimi naona ukihesabu ama ukiangalia uchumi wa Kenya over the years, every time we subject our country into a contest of any nature, either an election, either a referendum of any nature, if you check the economic performance, there is always a negative influence of those contests to our economy. Ukiangalia uchumi wa 2003, uangalie break ya 2005 referendum, ukuje 2007, ukuje pahali yote tumekuwa na referendum, utaona inflation goes up, you'll see economic slowdown. Nimesoma hiyo report. Na mimi vile nilisema mbeleni, uchaguzi wa Kenya walimaliza, na Kenya ni democracy. After every 5 years we go to the ballot. I am requesting that our country can no longer continue, number one, to discuss about which leader will occupy which position. Maneno ya vyeo ati hii kiti ama ile, I believe it is the wrong timing to discuss about those things. Secondly, I believe it is the wrong timing to put Kenyans into a contest. Kwa sababu nimesoma katika hiyo report, most of the things for them to be actualized will need a referendum. Kenyans cannot afford another time of contest. Kenyans can only afford time to work because our economy needs work. Ama nyinyi watu wa Embu mnasemaje? Mnataka referendum? Mnataka prime minister? So mimi nauliza kwa heshima, vile walisema mbeleni wale watu wa opposition, walisema wanataka tuzungumze ati bei ya unga ishuke. Bei ya unga imeshuka kwa sababu ya fertilizer na baraka za Mungu za mvua. Kwa hivyo hiyo haihitaji siasa. Na pia hata kwa report Sijaona kitu hata moja ya cost of living, hakuna. Nimesoma. So, if there is nothing about Kenyans, let us now stop wasting time. Let the opposition continue to check government. Let us continue to work wale wamepewa nafasi. Na yale maneno nimeona wanasema auditing of last year's elections. Kwani wanashuku tulipiga kura? Nimeona katika hiyo report ati wanataka wa audit vile tulipiga kura. Mimi naomba kwa heshima, with a lot of respect, those issues are misplaced. Kwa saa hizi wale wamepewa nafasi waendelee na kazi, wale wa opposition waendelee kucheck government. Tuachane na maneno ya vyeo, tuachane na maneno ambayo haisaidii Mkenya wa kawaida. Na ndio maana mimi kwangu kwa roho kama Ndindi Nyoro, mimi ningeona hiyo maneno yote ya hiyo dialogue tuachane nayo, Kenya iko sawa, iende mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na sasa ningeomba, kwa sababu tunachukua so much time, tuingie kwa harambee direct. So Mheshimiwa Double N, kuja sasa tufanye ile kazi imetuleta.